Halo, nzuri sana. Ati nakusumbua? Pole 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 pole. Mimi napambana na maisha kama kawa. Yes. Ah, hiyo kitu uza, uza. Sawa. Wacha niongee na mzazi mwingine naona hapa. Pengine ameleta school fees. Asanti. Haya, baadaye. Yes.
Yes, mwalimu.
Ehe.
Habari ya leo?
Nzuri sana.
Mm.
Yes, Baba Solomon.
Ah, kumbe unanijua
Ah, wewe umekuwa rafiki yangu sasa kabisa.
wa kitambo.
Aha.
Sasa mi nilikuwa natembea tembea tu, nikaona uko hapa, ni kama unaangalia angalia your garden, nikaamua nikusalimie nikipita.
Mhm. Yes. Ehe.
Eh.
Sasa hii garden lazima tuangalie nayo.
Ehe. Ehe.
Isionana huko nilikuwa naangalia kama wamepea mimea maji.
Eh.
Pale unaona nimepanda kitunguu, hapo carrot, pale spinach, pale sukuma wiki na tuvitu twingi tuko huko ndani ndani.
Mhm. Mhm. Mm. Yes. Oh.
Yes.
Naona wewe ni mkulima.
Ah, mimi ni mkulima kabisa kwa sababu ukisema tunaenda sokoni kuchukua hizi vitu ni expensive.
Ehe. Eh. Wa.
Alafu unajua mambo ya profit and loss.
Mm. Mm. Ah, najua wewe unatakanga profit bana.
Tulifanya hiyo kitu. Mimi napenda profit sana.
Mm.
So maisha iko hivyo.
Mhm.
Na tena unajua kuna watu wanafaa kukula hapa.
Walimu.
Walimu wanafaa kukula, washibe, ndio washughulikie watoto vizuri.
Mhm. Mm. Yenyewe.
Yes.
Sasa mimi nilikuwa natoka kutafuta dawa.
Mhm. Aha.
Nimesumbuliwa na tumbo for the last 3 days.
Aha. Pole pole.
Ai, sijalala kwangu. Mm.
Eh.
Sasa
Eh.
tulienda na wazee kukula mbuzi.
Aha. Aha.
Sijui nilikula nyingi.
Aha.
Nakwambia nimekuwa tu nikishinda choo kila saa choo, na nikiingia choo ni milipuko.
Eh. Aha.
Bam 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 gang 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 dang. Eh, marisasi jirani juzi akatoa.
Kama marisasi. Aha.
Ai, tumevamiwa. Nikasema hapana, rudi.
Eh. Eh.
Ni tumbo yangu.
Eh.
Akaenda akatulia.
Kulikuwa na watoto?
Watoto walikuwa ndani.
Oi. Sasa watakwambia yule dadi yule amekuja yule mtu wa parakakachapa kakachapa.
Huyu mtoto ataniita hiyo jina, napotea na yeye.
Eh, nahurumia.
Huyo hata niita tena.
Nahurumia watoto wako wakipitia.
Sasa
Aha.
mwalimu, wewe ni rafiki yangu.
Kabisa.
Sasa fanya hivi, wewe nisaidie 300.
Mm. Aha.
Mm?
Aha.
Nigonge tuka 300 nikula hapa kuku, at least nikirudi nyumbani.
Aha. Ah, waja usiongee mambo ya kuku hapa bwana.
Kwa nini?
Mimi nimekuwa na kuku 5,000.
5,000?
5,000 hapa. Kuna nyumba ya kuku kubwa sana hapo juu. Sijui nakwambia, na nimefunika vizuri. Sijui kwenye nilitoa adui wa kuku.
Si mimi najua tu ya kuku ni mmoja, si ni mwewe?
Sasa mwewe akaingilia wapi?
Umefunika vizuri.
Nimefunika vizuri.
Mm.
Yes.
Sasa shida iko wapi?
Kitu kingine unafaa kujua ni dunia mzima ni country moja tu Kenya iko na adui wa kuku isipokuwa mwewe.
Mm. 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 Kwa nini? Kwa nini?
In fact Kenya mwewe anakujaga namba 2.
Eh? Hebu jaribu kufafanua.
Nasema aje?
Mm.
Mimi watoto wangu wamekuwa wakikula mayai hapa vizuri.
Mm.
Saa hii kupata ni nadra.
Mm. Eh,
Juu kuku wamebaki hapo 500 peke yake.
peke yao. Ehe.
Na sasa mimi nikakumbuka niliajiri walimu 10 Waluhya.
Mm. Wacha nikwambie mwalimu, Mluhya na kuku wanapelekananga hivi, hawachanangi. Na ndio maana Mluhya aliitwa na kuku akaitika. Anaweza kula every part kwa kuku except kitu moja, sauti.
Aha. Sauti nilimkataa.
Kama Mluhya angejua venye anaweza chukua ile sauti ya pika kule, hapa ungekuwa na kitu.
Ah.
Sauti na kuku wangekuwa wamepotea wote.
Eh. Eh.
Eh?
Na sasa niulize, yaani kuku hata waitembea na maringo kama vile dogi inatembeaga ama paka vile inatembeaga kwa maringo.
Eh. Eh. Mm? Mm.
Juu Mluhya yako hapo.
Oh, maana pia mimi nimefika hapa nikaona hao kuku wameweza kujificha. Kumbe wameniona mimi.
Ah, wewe kumbe pia wewe ni Mluhya. Ah, wewe utafanya aje?
Si kuku sasa ni chakula ya Waluhya. Sasa tuta
Mimi nitapigana na nyinyi.
Aje sasa.
Napanga demonstration kupigania haki za kuku.
Eh,
Kupigania, hauwezi kubali, yani kuku ikichinjwa wewe usikii uchungu, unaona nyama, unaona chakula.
si ni chakula. Eh.
Mimi kuku ikichinjwa naona yani ni uchungu, ni uchungu sana.
Lakini sasa kama ni chakula kwa Mluhya, sasa shida iko wapi?
Wewe nikuulize, uone kama kuku inaumianga ikichinjwa?
Hmm? Inaumia, of course inaumia.
Sinaumia?
Sana.
Wewe unaweza kubali ukatakatwa upewe simba?
Hapana. Hapana.
Kwa nini wewe unataka kuku ikatakata upewe?
Lakini si kuku, unajua hiyo ni mambo ya kawaida kwa Waluya bana. Sasa
Sasa hiyo lazima ibadilike.
Aje sasa?
Tunapigania haki za kuku.
Lakini sasa hata ukisema unapigania haki za kuku, simwachilie Waluya kule kuku watosheke. Unajua mbinguni hakuna mahali Yesu alisema ati kuna ugali na kuku.
Wacha nikwambie, utaenda kwa shetani huko kutafuta hizo vitu.
Eh? Eh.
Mimi hapa nafuta hao walimu wote, nibaki na kuku.
Eh. Hapana. Sasa tufanye jinsi basi uniombee tukule kuku tutosheke. Yesu akirudi akitubeba sasa na maziwa yenye sasa mwalimu, yani
Wewe enda ukatafute kuku wa sokoni. Enda. Cha kunisumbua.